Binafsi nilikamatwa jana jioni nje ya ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa EU na Uingereza na ubalozi wa Uholanzi. Nikapelekwa makao makuu ya polisi Dar es Salaam, nikahojiwa kwa dakika kama 15 20 hivi, na baadaye wakaniachia ni bila masharti yoyote.
Ni mahojiano yalikuwa yanahusu nini haswa?
Mahojiano yalihusu wito wetu kwa Watanzania kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo ili kudai uchaguzi mkuu urudiwe na kudai uchaguzi urudiwe chini ya tume huru ya uchaguzi. Na kwa jeshi la polisi walifikiria kwamba wito wetu wa maandamano ni kutaka kuipindua serikali.
Lakini utajibuje pengine serikali ikijaribu kuwahoji na pengine kujaribu kuzuia maandamano, kumaanisha kwamba pengine ilikuwa inashikilia swala la usalama wa nchi?
Swala la maandamano ni swala la halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania zinasema kwamba wananchi wana uhuru wa kufanya maandamano ili mradi tu watoe taarifa kwa muda wa masaa 48 kwa jeshi la polisi la wilaya.
Na mtuzungumze kidogo pale kwa kuhusu maandamano bado yangalipo, na mumepangaje sasa, kwa sababu inaonekana kumekuwa na misukosuko mingi baada ya nyinyi viongozi ambao mmeitisha kukamatwa?
Au wanasikiliza. Ni kweli viongozi wengi wamekamatwa, lakini kwenye mikoa na wilaya mbalimbali za Tanzania viongozi wetu waliokuwa wagombea kwenye uchaguzi mkuu uliopita wamekamatwa kwa wingi sana. Lakini tulipotangaza wito wa maandamano tulisema kwamba haya ni maandamano yasiyokuwa na kikomo, kwa hiyo yataendelea, iwe wiki hii, iwe mwezi ujao, iwe mwaka ujao. Haya ni maandamano yatakayoendelea mpaka hapo tutakapopata tume huru ya uchaguzi, tutakapofanya uchaguzi ambao unaendeshwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania na unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu za kidemokrasia zinazokubalika duniani.
Kwa hivyo hivi sasa unasema kwamba maandamano hayo hayapo?
Na maana kwamba yanaendelea, hayana kikomo. Hata kama umetuzuia leo, kesho tutajaribu, kesho kutwa tutajaribu, mwezi ujao tutajaribu, mwaka ujao tutajaribu.
Pia mlikuwa mumepanga kupinga matokeo ya nafasi za ubunge. Je, kesi hiyo imefikia wapi?
Tunazungumzia specifically kuhusiana masuala ya ubunge na udiwani. Tumesema kwamba Chadema tumepata mbunge mmoja na madiwani 15 hivi. Tumewaelekeza hao tuliowaachiwa na CCM, tumewaelekeza wasishiriki kabisa katika kwenda kuapa na
Hata hivyo, polisi nchini Tanzania imeonya kuwa hawataruhusu maandamano na vitendo vya utovu wa usalama na uhalifu, na wahusika watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kamanda wa polisi eneo la Dar es Salaam Lazaro Mombasasa pia ameiambia BBC kuwa wale ambao hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi waende mahakamani kutafuta haki badala ya kufanya maandamano.